Ya, mpenzi mtazamaji wa Longa Sports, karibu. Hii ni Longa Sports ambapo tunapata habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa Afrika lakini pia barani Ulaya. Niko na Jackson Silo lakini pia nipo na Prince Mwakipensile Mteule tukiangalia masuala mbalimbali. Tuanze moja kwa moja na game ya Simba Sports na Young Africans ambayo ilichezwa weekend iliyoisha Jumapili. Prince, tuanze kwa kuitazama mchezo huu. Ulikuwa vipi kwako?
Kwanza kabisa nasema ni mchezo ambao ulitutendea haki mashabiki. Kwa namna gani ulitutendea haki? Kwamba ladha yake iliyokuwepo siku ile, kwa sababu siku zote dabi tunategemea tuone mchezo wenye ladha ndani yake, tuone vitu vyenye utofauti na michezo mingine ya nyuma, umeona eh? Lakini pia kitu kingine ambacho kiliweza kuamua matokeo katika ule mchezo, kuna vitu vichache ambavyo naviona katika upande wa Yanga, lakini pia katika upande wa Simba. Nikianza katika upande wa Yanga, kuna vitu kama vitatu ama vinne ambavyo vinaona kama ilikuwa ni chanzo kikubwa sana au kitu kikubwa sana ambacho kiliwaforce Yanga kuweza kupata ushindi. Kwanza kamoja kuna mambo ya game tension, hicho kiliweza kuisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa, lakini kuna game mind, umeona, lakini pia tuna game target. Vitu kama hivyo unaweza kuona vilisaidia kwa kiasi kikubwa Yanga. Kwa sababu gani? Tunapozungumzia game tension kwa upande wa Yanga tuliona kabisa kwa hali ya kimacho tu, hali ya kimchezo, umeona kwamba wachezaji wa Yanga waliingia katika ule mchezo walikuwa kwa 100% au kwa asilimia zote walihitaji kuushinda ule mchezo. Yaani walihitaji wachukue pointi tatu, sio draw wala sio kupoteza. Tofauti na Simba walivyoweza kuingia, waliingia ni kama timu ambayo imeingia kurelax, yani imeingia kwa kurelax kwamba haina wasiwasi na kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa matokeo yote yale. Sio kama umenielewa eh? Hivyo basi manake kile kitu tayari sasa kinakuwa kinawajenga kisaikolojia wachezaji mpaka uwanjani. Umeona eh? Kwa hiyo hata ile movement zao za uwanjani wanavyocheza inakuwa ni tofauti, kunakuwa na utofauti kidogo pale. That's why ndio maana tukaona kwamba Yanga wapo sharp zaidi katika kutafuta ushindi tofauti na upande wa Simba. Umeona? Lakini ukija kuzungumzia masuala ya game mind, umeona eh? Kwamba tunaona Simba waliingia kwenye ule mchezo wakiwa na walikuwa wamesha set mindset yao kwamba sisi tunaenda kuwini ule mchezo. Kwa sababu gani tunaenda kuwini ule mchezo? Kwa sababu wakichukulia matokeo yaliyokuwa yameshapita michezo sita karibia nyuma iliyopita, walikuwa tayari wameshafanya nini? Wamefanikiwa kupata ushindi wa pointi tatu tatu kwa kila mechi. Umeona? Tofauti na kwa upande wa Yanga kidogo matokeo yalikuwa ya kusuasua kidogo. Umeona? Sasa kile kitu unajua timu inapokuwa inashinda michezo yake mfululizo, hata zile mechi zinazokuja zinakuwa na asilimia kubwa za kuweza kufanya nini? Kuwini zile mechi. Sasa kile kitendo naona kama kiliwaharibu Simba kisaikolojia.
Naam. Sasa labda nikuulize kidogo. Mimi nadhani au nafikiri kwamba Simba labda baada ya kucheza mechi tough na Azam FC ile Jumatano na ndio ilipelekea labda kupoteza mchezo huu.
Hapana, sina imani hiyo. Kwa sababu ukiangalia mechi ni mechi. Umeona? Na tukichukulia Simba
Wanasema kwamba alitumia nguvu nyingi labda kucheza mechi ya Azam kwenda kuelekea mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga.
Hapana, sio kwamba waliweza kutumia nguvu nyingi. Ndio, japokuwa wanaweza kutumia nguvu nyingi, lakini haiwezi kaleta effect katika mechi ya dabi. Dabi ni dabi, itabaki kuwa dabi. Mechi ya Simba na Yanga, no, mechi ya Azam na Simba ni mechi kubwa, lakini sio dabi. Kwa maana yake lazima kuna utofauti fulani kwamba lazima kuna nguvu fulani walikuwa wanataka wawekeze kuja kucheza kwenye nini? Kwenye dabi. Umeona? Na ndio maana unaona kwenye ule mchezo uliocheza Simba na Azam, umeona? Simba walicheza mpira mzuri sana kuliko Azam. Na that's why hata mashabiki wa mpira au wapenzi wa soka walijua kabisa kwa mpira huu. Umeona? Afu wakiangalia mpira the way Yanga wanavyocheza, basi hapa kuna uhakika asilimia kubwa Simba wanaweza kawini mchezo.
Ndio. Na tukibaki hapo hapo kwa Simba Sports Club, katika siku ya juzi walicheza mchezo wa Singida na wakashinda kwa bao 8-0. Sasa Jackson Silo, ni kipi ambacho ulitazama katika mchezo huu na ni Singida walifeli wapi katika mchezo huu?
Unajua kujaribu kutazama hali halisi ya Singida United kwa sasa hivi imekuwa ni moja kati ya timu ambayo unaweza kusema ni dhaifu ili hali kwamba kwa namna ambavyo trending ya matokeo yao ilivyo tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wamecheza takriban michezo zaidi ya 25 hata kabla hajakutana na Simba, na walikuwa wamekusanya point 12 tu, tofauti na Simba ambayo tayari kwa ishacheza michezo zaidi ya 25 wamekusanya point takriban 68. Kwa hiyo zilikuwa zinaenda kukutana timu mbili ambazo bado wadhifa wake ama tuseme ubora wake ni zilikuwa zinatofautiana katika kila kitu. Kwanza ni Simba ambayo ilikuwa bora zaidi kwenye in terms of kikosi chake, lakini mbinu pia za kocha Sven Vandenbroeck tofauti.
Kabisa na Singida United.
Ndio.
Kwa hiyo ni Singida United ambayo ina tatizo mojawapo la management. Kwanza kuanzia kwenye management yao bado hakuna settled, au kuna vitu vingi sana havijawa settled vizuri, vitu ambavyo vina affect pia timu yenyewe. Kwa hiyo kwa haraka haraka nijaribu kutazama ni mechi ambayo naweza kusema ni Simba ambayo ilikuwa bora zaidi ya Singida United. Kwanza namna ambavyo approaching ya game yenyewe ilivyoenda kuanza. Nilitegemea pengine Sven toka alipopoteza na Yanga pengine angeweza kuingia katika mchezo ule kuwa na mabadiliko makubwa sana katika kikosi chake, lakini haikuwa hivyo. Kikosi alitumia kile kile na mfumo ule ule 4-1-3-2, na maana katika eneo la mbele lile bado alisimama mtu kama Meddie Kagere pamoja na Dilunga ambaye inaonyesha ni dhahiri shairi. Na binafsi labda nizungumze tu kwa faida ya watazamaji wetu wa Longa TV kwamba sioni nafasi ya Singida United kubaki ligi kuu msimu huu.
Jackson Silo haioni nafasi ya Singida United kubaki kwenye msimu huu wa ligi kuu ya VPL Tanzania Bara. Labda nikuulize maswali mawili Jackson labda. Je, ni quality ya wachezaji iliyoangusha Singida au ni ukata wa fedha ambao uko ndani ya Singida ambao ulifanya Singida kupoteza kwa mabao 8-0?
Yote mawili yanasadifu hichi ambacho kinaendelea kutokea.
Naam, sasa kama yote ni mawili yanasadifu hayo, tumeona Simba Sports Club wamecheza na Stand United ambaye inashika nafasi ya 10 katika ligi daraja la pili au la kwanza nafikiri. Sasa lakini Singida walijaribu ku maintain ule mchezo mpaka dakika ya mwisho, wanapata matokeo na inaenda katika matuta na wanatolewa. Sasa quality ya wachezaji waliokuwa Singida, kwa sababu kule kuna Chuji, kuna mtu kama fullback Haji Mwinyingwali, kuna mtu kama wengi Sixtus Mwasega wapo kule na wanafanya vizuri katika ligi kuu, walikuwa wanafanya vizuri na tunajua historia zao. Sasa uone kwamba hili sio kivuli cha Singida United kusema kwamba ni quality na ukata uliokuwa ndani ya Singida ndio ulipelekea kupoteza hii mechi?
Mimi naweza nikasema ni quality ya wachezaji. Unajua leo hii hatuilaumu Singida kwa michezo mitatu ama miwili iliyopita, lakini jaribu kuitazama Singida ambayo hata kabla hakujaanza msimu huu mpya 2019 2020 wa ligi kuu soka Tanzania bara, bado ilikuwa ni Singida ambayo tunapozungumzia pre-season yake ilifikia wakati baadhi ya viongozi ni walinukuliwa wakisema kwamba tunahitaji vijana wote ule mwenye kipaji.
Sio walinukuliwa, walitangaza kabisa
Walitangaza kabisa kwamba tunahitaji vijana ambao pengine wana uwezo wa kucheza mpira, sisi tuje tutafanyia majaribio. Kwa hiyo ile tutaitengeneza sintofahamu kubwa sana kwamba klabu kama Singida kwa nini isiingie kwenye masoko kutafuta wachezaji ambao pengine wanaweza wakawasaidia.
kwenye scouting.
Yes, kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho pia kiliwaangusha. Sidhani kama walipata wale talented ama experienced players wengi sana ambao wangeweza kuwasaidia wao katika kufanya vizuri ama kuperform vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwanza kikosi kiliwaangusha, lakini pia swala la kifedha nadhani lile lilitokea kutokana na ukata ambao ulikuwepo kwenye timu baada ya wadhamini wengi kujiondoa kama SportPesa naye ambaye sasa hivi tunaona yupo katika klabu ya Namungo ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo masuala yote mawili binafsi naona ni vitu ambavyo pekee vimewaangusha sana Singida United kwa msimu huu.
Jackson, kwa kumalizia hapo kwa issue ya Singida, labda ni wapi ambapo hizi klabu ambazo zinapanda kwa morali, lakini pia zinapanda kwa mikogo mikubwa, lakini pia zinapanda kwa tension ambazo kuja kufanya changamoto katika ligi kuu yetu. Tumeanza kuona Singida, tumekuja kuona kwa KMC wanapanda msimu wa kwanza wanapata matokeo mazuri, lakini pia wanafanya vizuri, lakini msimu unaofuata hatuoni nini kinaendelea, na labda huenda kikatokea pia kwa Namungo ambao sasa hivi tunaona kama ndo timu ambayo imekuja kuchallenge hivi vilabu vitatu vikubwa vya Simba, Yanga na Azam. Sasa nini shida ya hivi vilabu?
Unajua hili ni moja kati ya swala ambalo nalizungumza mara kwa mara. Ujaribu kuwatazama Singida United, ujaribu kuwatazama Mbeya City, msimu ule wanapanda na Juma Mwambusi, utakumbuka kwa kuna wachezaji wengi sana wazuri, mfano mzuri Mwagane yeye ambaye msimu wake tu wa kwanza Mbeya City wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara walilazimisha sare Azam FC katika dimba la Azam Complex mabao 3-3, na ni Mwagane yeye ambaye alifunga magoli yote matatu. Kwa hiyo kwa haraka haraka ujaribu kutazama, na kwa mtazamo wangu binafsi kama Jackson Silo, naona ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kinaanzia kwenye management yenyewe, kwa sababu unajua hizi timu tayari zikishakuwa na mafanikio kuna hali ya kuridhika. Umeona kwamba tayari tunao wachezaji, ngoja tuwauze. Kwanza ni kuuza wachezaji wao muhimu na wenyewe kutofanya usajili, kwa sababu tayari wanakuwa wameridhika. Kwa sababu ujaribu kutazama Mbeya City baada ya kufanya vizuri msimu uliofuata waliuza wachezaji wao, kama unakumbuka wachezaji wao wengi muhimu sana walienda katika timu zingine, na baadaye matokeo ya timu yakaanza kudecelerated. Ndivyo ilivyo hata kwa Singida United, utakumbuka msimu wao wa kwanza walianza vizuri zaidi.
Lakini KMC unakumbuka KMC kwamba Hawakuondoka wachezaji wengi, wameondoka almost wachezaji watatu tu ambao ameondoka Mvyekule kaondoka, lakini alirudi, aliondoka Ali Ali na Klaus yule beki mmoja wakati ambaye sasa hivi anacheza na Namungo, raia wa Burundi.
Kwa KMC unajua kuondoka kwa kocha Etienne Ndayiragije ni kitu ambacho kimetengeneza negative impact kubwa sana, sababu ni kocha ambaye tayari alishaifikisha KMC mpaka nafasi ya 4 ya ligi kuu soka Tanzania bara, mpaka wanaenda wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuondoka kwa Etienne Ndayiragije ni kitu ambacho kilienda kuharibu mwenendo mzima wa timu. Hata kocha mwenyewe aliyokuja Jackson Mayanja alishindwa kuendana na atmosphere ya kikosi kwa muda ule. Labda tu nizungumze jambo la mwisho kwamba Namungo anatakiwa wajifunze katika hili. Tumeona performance yao msimu huu, namna ambavyo wamekuwa wakitoa competition kubwa sana. Blaise Bigirimana, wanajaribu kuwatazama kina Reliants Lusajo. Kwa hiyo hii wapate kujifunza kwa Mbeya City, kwa Singida United na KMC ambao tumeona msimu huu, niseme tu kweli wakitepeta.
Ndio. Sasa unaambiwa Jackson Silo anasema Namungo wajifunze kutoka kwa Singida United, KMC, lakini pia ndugu zao Mbeya City ambao walipanda kwa mikogo, lakini pia sasa hivi wanakuwa wanaonekana ni dhoofu hali katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tugeuke kwa Prince. Prince, umeutazama vizuri mchezo wa Young Africans, anafungwa jana moja na KMC. Nini maoni yako na mtazamo wako kwa ujumla katika mchezo huo wa jana?
Mtazamo wangu mimi kuhusiana na mchezo wa jana KMC dhidi ya Yanga African.
Ndio.
Kikubwa mimi nasema kwamba KMC tunaona kwamba ni timu ambayo ina struggle kujinusuru kushuka daraja, umeona? Na imekuja kukutana na Yanga wakati mwafaka. Sio kama unanielewa? Ninaposema wakati mwafaka kwamba Yanga wametoka kwenye big, big match, umeona? Na wameshinda hiyo nani mechi.
Inaonekana kama ilivyotoka Madrid na Barcelona.
Sasa utakuta jana nilikuwa namsikiliza kocha wao Luis Emil, alikuwa analalamika hasa kwamba nilishawaambia wachezaji wangu, umeona, kwamba mechi ya Simba na Yanga isitupotezee muda, umeona, kuweza kushindwa kufanya struggle katika michezo inayofuata. Umeona kwamba pointi tatu ambazo tumezipata kwa mechi ya Simba na Yanga ni pointi zile zile ambazo tutazipata katika michezo mingine. Umeona? Kosa tusahau kuhusiana na Simba na Yanga, tufocus vitu vya mbele. Lakini nafikiri hilo kidogo wachezaji walikosa concentration ya hicho kitu. Walikuwa kama bado wanasherehekea ushindi wa Simba na Yanga, wakajisahau kwamba kuna mchezo mwingine mbele ambao ni mgumu. Umeona? Kwa sababu unakutana na timu ambayo inajinusuru kushuka daraja. Ogopa sana unapokutana na timu ambayo inajinusuru kushuka daraja. Lakini pia kikubwa nafikiri mabadiliko ya benchi la ufundi katika KMC kimeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana. KMC kuna wachezaji wazuri, ila kilichokosekana kubwa nafikiri ilikuwa ni organization tu. Umeona? Wajua kwenye organization mnaweza mkaa na timu nzuri, mnaweza mkaa na wachezaji wazuri, lakini kukishindwa kuwepo kwa organization, hakika timu haiwezi kufanya vizuri hata kidogo. Nafikiri benchi la ufundi la sasa hivi la KMC tulipe pongezi kwa sababu tumeona michezo yake hii miwili tayari imeshaweza kufanya nini? Kushinda. Kwa basi nawapongeza kwa hilo.
Ndio. Basi tukibaki hapa hapa nyumbani, kwa kumalizia hapa nyumbani, kikosi cha timu ya taifa, mwalimu Etienne Ndayiragije ametangaza kikosi cha timu ya taifa. Labda kwa haraka haraka Jackson Silo na Prince, tukiangazie hichi kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa, una maoni gani? Ajibu Gadiel Michael hawamo katika kikosi na kuna maingizo mapya, Banda narudi katika kikosi, lakini pia Laurent Lusajo naye anaitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Sasa hilo, nini maoni yako kwenye hichi kikosi cha timu ya taifa?
Ni kikosi bora na mimi binafsi sina doubt kwa sababu siku ya upangaji wa kikosi chenyewe nilikuwepo kwenye shirikisho pale TFF na nikashuhudia namna ambavyo upangaji mzima ulivyokuwa. Kwa hiyo kuachwa kwa watu kama Gadiel Michael, kwa mtu kama Ibrahimu Ajibu kwangu no doubt, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao kwa msimu huu wamekosa nafasi kubwa sana ya kucheza katika kikosi chao cha Simba, na hii ni kutokana na performance ya wachezaji wengine waliopo katika timu. Kwa hiyo binafsi sina shaka na hili kwa namna ambavyo trend imekuwa ikizidi kwenda na namna ambavyo performance yao imekuwa ni swala ambalo tulikuwa tunalisubiri, na mimi binafsi sikushangazwa sana kuwakosa katika kikosi. Kwa hiyo tunaelekea katika mashindano ya CHAN ambayo tayari tumeshafuzu. Utakumbuka mara mwisho tulishiriki 2009 tukaja kutolewa na Ivory Coast, lakini pia ambapo ndo kipindi hicho ndo mashindano haya yanaanzishwa, lakini pia tunatafuta tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kikubwa mimi labda nizungumze katika ile ni hamasa tu ya mashabiki, hamasa wa Tanzania, kwa sababu ndio wachezaji wa 12 uwanjani waweze kujitokeza na kuipa support timu yetu ya taifa. Naamini uwezo wa kurudi AFCON tunao, kikubwa ni juhudi na nidhamu ya kuheshimu wapinzani wetu ambao tutaenda kukutana nao.
Ndio. Na lakini pia tuhamie kwa Prince, kwa ufupi, kwa uchache, kwa maneno ya takriban matano, unakionaje kikosi hichi?
Binafsi sina shaka hata mimi na kikosi cha Taifa Stars kwa sasa hivi, ila kuachwa kwa Gadiel Michael pamoja na Ajibu Migomba sishtuki. Sishtuki. Kwa sababu gani sishtuki? Sishtuki kwa sababu ambavyo sijashtuka katika wachezaji wengine kuachwa.
Wanasema Gadiel ana experience, kacheza mechi kubwa sana.
Ndio kacheza mechi kubwa, ana experience ya kutosha, lakini hatujaona kiwango chake cha sasa hivi. Umeona, kwa sababu unajua mchezaji wa mpira huwa anabadilika mara kwa mara. Umeona, na muda mfupi anaweza kubadilika akawa bora au akawa unga, kwa misemo ya vijana wanavyosema kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hatujaona nini anacho Gadiel Michael kwa sasa hivi.
Labda nikuulize swali moja Prince. Kuna wachezaji watatu ambao wanaingia katika kikosi kwa mara ya kwanza, lakini pia ukimwacha mmoja tuseme wawili. Kuna mtu anaitwa Said Juma Makapu, kuna Balama Mapinduzi, lakini pia kuna ujio au urejeo tena wa Kapombe baada ya kutangaza kustaafu timu ya taifa. Unaongeleaje hili swala?
Of course sina shaka nao.
Una shaka nao?
Kwa performance ambayo ameweza kuionyesha toka anatoka Alliance anakuja Yanga African kujiunga, ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika eneo lake na ameweza kuitendea haki katika kila anapoweza kupata nafasi. Lakini pia kwa upande wa Kapombe, kila mtu anaweza kujua uwezo wake. Hatujaanza kumuona leo wala hatujaanza kumuona jana Kapombe. Kwa hiyo basi naamini anaweza akatufanyia kitu au anaweza akatuletea kitu chochote kile ambacho mashabiki tunakitaka. Lakini pia kwa upande wa Juma Makapu.
Juma Makapu na Balama Mapinduzi
Juma Makapu siwezi nikamuongelea sana.
ndo anaitwa kwa mara ya kwanza.
Ya, ndo anaitwa kwa mara ya kwanza na siwezi kumuongelea sana kwa sababu ukiangalia hata michezo yake iliyocheza pale Yanga sio mingi kivile. Japokuwa tumemwona amecheza kwenye big team, kwenye big match kati ya Simba na Yanga na ameweza kuperform vizuri. Hebu tuache, nafikiri mwalimu amemwamini, kuna kitu amekiona kutoka kwake, tumwamini mwalimu. Nafikiri kinachotakiwa sisi ni kutoa support kwa wingi ili tuweze kufanya vile inavyotakiwa.
Kuna malalamiko baadhi, watu wanasema kuwa kuna beki mmoja wamemwacha labda ndio coronavirus.
Nafikiri tukiachana na vifo ambavyo vinaendelea kutokea ambavyo vinasababishwa na corona, lakini pia naona ugonjwa huu umekuja kuharibu ladha ya mpira. Umeona? Kwa sababu nikianza kuangalia kwenye game ya PSG dhidi ya Dortmund, wamecheza pasipo na mashabiki.
Kabisa.
Umeona? Yaani binafsi, yani unaona kama sisi wenyewe tunaoangalia kwenye TV hatuenjoy yani bila amsha za mashabiki zile, umeona? Kwa utakuta ni ugonjwa ambao unatuharibia ladha fulani. Lakini kuugua kwa kina Mikel Arteta, kuugua kwa kina Hudson, I say kidogo ni changamoto katika swala la soka.
Ndio. Mwisho kabisa na maswali mawili. Je, tuendelee kucheza mechi bila mashabiki au tufanye kama La Liga walivyofanya na NBA, mechi zimeahirishwa mpaka pale itakapotangazwa. Je, tuendelee kucheza bila mashabiki au mechi ziahirishwe?
Kwa upande wangu mimi naona bora mechi ziahirishwe. Tusubiri hii swali tulie kwa sababu tunakosa ladha ile ya football ambayo tumeizoea.
Mechi ziahirishwe. Tunakosa ladha ya football, mpira unaonekana kama watu wako mazoezini na sio mechi. E bwana, mpaka hapo tunafika tamati katika kipindi chetu cha Longa Sports. Usikose kufuatilia katika page mbalimbali za Instagram, lakini pia Facebook, lakini pia YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe na kulike na comment na kushare. Ala.